Sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtezea wanyonge.
Tetea watu.
Nataka niwaambie kitu kimoja ambayo wengi hawajui. Ndugu zangu, angalia maisha yako kama Mkenya.
Siasa mar mjukuu ler ga ahinya.
Wacha kukimbizana pesa ya Raila Odinga, wacha kukimbizana na pesa ya Kalonzo Musyoka, wacha kukimbizana na spidi ya Uhuru Kenyatta. Hao ni watu watatu tofauti katika hii ulimwengu. Na hii nataka kuambia watu ambao najua sasa wameweka Gachagua ni Mungu wao, wa Kikuyu. Gachagua ni ile fisi amevaa ngozi ya kondoo sasa hii. Ile siku atatupa ngozi ya kondoo, ataanza kuwararua.
Kweli.
Tuliona Gachagua 2022, 2021, kama Gachagua anaweza manage kutukana Uhuru Kenyatta na mamake kwa podium wakati Uhuru Kenyatta anaenda power kwao. Who are you? Nataka niwaambie kitu kimoja. Kama unaamini ya kwamba Gachagua ndiye anaweza toa Ruto, unaamini wewe hauna akili, akili yako Gachagua ndiye amebeba kwa mkono yako, fuata Gachagua. Juu wewe hauna akili na kura yako pia Gachagua ndiye akona, fuata Gachagua.
Correct. Correct.
Na kama unaamini ya kwamba wewe uko na hauna akili, William Ruto hawezi toka, fuata Ruto. Yeye ndiye akwambia nipigie kura.
Wapi makofi? Wapi makofi?
Hebu mpigie.
Wapi makofi? Wapi makofi? Omara, engineer support.
Nataka kusema hivi, tafadhali engineer, tafadhali nani?
Nyamaza, nyamaza, support.
Nataka kusema hivi
Support.
ya kwamba jambo la kupiga kura ya taifa la Kenya, sisi kama wananchi lazima tuanze kujifunza.
Support. Support. Huyu jamaa anaongea Kiswahili. Kiswahili mufti.
Kwa nini unarauka asubuhi unapanga foleni hadi saa 12? Kwa sababu gani unapanga foleni?
Napenda mjukuu. Wapi makofi?
Ngoja, ngoja.
Nyamaze brother.
Kiswahili mufti.
Na kama siasa ya kuambiwa ya kwamba mimi mjukuu sina akili, lazima niambiwe ati Gachagua ndiye ako na akili yangu, ndiye anaweza kuniambia piga hapa niondoe Ruto.
Wewe nyamaza tu.
Inamaanisha mimi mjukuu mimi ni mjinga zaidi.
Kabisa, wapi makofi?
Na mimi ni ng'ombe. Kama Gachagua anaweza kunielekeza bwana, tafadhali.
Ruto 10 bila break. Nyamaza.
Interference. Toka hapo bwana.
Nyamaza.
Sasa ongea sasa yake.
Ah, nyamaza.
Umejua usifanye ati umelewa kuliko sisi kila mtu hapa.
Wewe mjukuu bwana.
Ah, nani?
Usifikiri hata umelewa bwana. Hii pombe yako usiniletee sisi hapa.
Wacha kusumbua baba. Umejua watu wanakujua na sasa unasumbua watu.
Au kutupigia ukaenda kunywa pombe, unaenda peke yako ukijificha.
Jamigori.
Sio kuja kusumbua sisi.
Jamigori.
Unatuchanganya bwana. Mjukuu eri kodi
Ungetupigia tuende kunywa na wewe, unaenda peke yako.
Mjukuu
Hatukuona simu yako, sisi tukuje kusumbua sisi hapa.
Ningekuwa na cheo hapa hata asingekuwa na hata minute bwana.
Omba mzuri umetujua.
Wewe mjukuu.
Mjukuu wewe.
Mimi nataka kusema hivi.
Poka uwe
So long as mimi kama kijana niko na miaka 36 kuenda mbele, kuanzia 28, baada ya akili yako ni mbofu, unaniambia Raila kama hajasema enda maandamano, ati wewe huwezi enda. Inamaanisha mimi ni ng'ombe. Mimi ni ng'ombe kabisa. Kwa sababu babangu aliuza ng'ombe akasomesha ng'ombe ingine. Afadhali angebakisha hiyo ng'ombe alime naye. Ndugu yangu, shida la tatizo la Mkenya ni elimu, afya, ajira, vitu matatu ndio inatusumbua Mkenya. Hakuna vitu mingi inatusumbua. Kama unaweza manage upate ajira, ukuwe na elimu, then afya zetu, tukienda kwenye zahanati ya serikali kuna dawa, madaktari wapo, waguzi wako, na zile mashini ya kukagua magonjwa zipo. Hakuna kitu kingine tunataka. Hata wakiiba, I don't care.
Uchumi.
Sina haja. Lakini wakati wanabeba pesa na gunia, then mimi naambiwa ya kwamba pesa inalala Homa Bay ya mama yangu.
Yaye.
Hiyo pesa inalala Homa Bay.
Mbadi. Nalala.
Na wakati huo ukienda kuko watu wanateseka.
Sorry, sorry, sorry.
Ndugu zangu wa Kenya, mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Bwana, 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 mjukuu
Njoki, kwani wewe unatusi mamako?
Gino inya.
Nataka nikwambie kitu moja.
Warm up, warm up, warm up, warm up.
Nataka nikwambie kitu moja Mkenya. Ya kwamba ni juhudi wako kama Mkenya kuangalia ni maisha ipi unataka kuishi kama Mkenya.
Kwanza naweza toka hapo.
Hiyo ndio amue.
Bwana sitoi, enda uone kwa kamera ya bwana yako.
Lakini wakati wewe mwenyewe hauna akili zako, unaelekezwa na mtu fulani mwanasiasa ambaye ni bwenyenye, anakuambia kwamba
Mimi.
Ati weka kamera.
unajua mimi ndio naweza toa William Ruto. My friend, Gachagua kuna kura moja, nami niko na kura moja, lakini shida yangu na shida ule Mkenya mwingine, tukishikana pamoja tutaondoa nani?
Aya, sasa wacha niingie. Sasa wacha nyamaza, wacha niingie. Wacha niingie.
Mheshimiwa William Ruto na serikali yake mbovu.
Asante. Wacha niingie.
Lakini jambo la fedhea, nataka niambie kitu kimoja.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi nilileta mada ya Gender. Rais mwanamke, naibu yake mwanamume.
Wacha niingie. Niko na jeshi yako.
Rais mwanamume, naibu yake mwanamke.
Wacha niingie.
Ndugu zangu, nataka nikuambie kitu kimoja. Tuliletewa katiba ya 2010 ambayo ilipea wanasiasa nafasi ya kuleta girlfriend zao katika uongozi wa taifa la Kenya.
Kwani yeye ananitusi?
Na hiyo ndio iko ya kwamba wa women rep 47 women rep ambayo imechaguliwa hapa Kenya. Mimi naweza hesabu ya kwamba Nairobi hatuna women rep, but ni girlfriend ya chama.
Alikufa.
Esa Passaris.
Twende tafadhali.
Kweli. Esa Passaris.
Tafadhali. Tafadhali.
Women.
Tafadhali. Ukiendelea hizi kaunti zingine, huwezi kuniambia kwamba zaidi ya milioni
Sabu tu ya
Lilian Njeri.
8 pesa ambayo inapeana women rep. Women rep haonekani kazi ambayo anafanya.
8 million.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali bwana.
Esa Passaris.
Ne we chando wa.
Nyamaza. Na najua mali lengo.
Riadha.
Kidogo tu.
Pige lap.
Ndugu zangu,
Salto mambo.
pesa ambayo inapeana women rep, niko Nairobi Capital City, women rep anabudu mwenye chama kisha anabudu chama. Utapata akiningua kiuno kwenye vilabu. Lakini wamama ambao wako ghetto hajui wako wapi. My friend, uchaguzi wa mwaka 2027 ni wewe mwananchi uangalie ni nani ambaye anaweza kukuokoa. Na usichague mtu kwa sababu ameletwa aidha mwanaume aidha mwanamke. Chagua mtu ambaye kuna network. Mimi nashukuru sometimes Oscar Sudi.
Hata mlevi apewe nafasi.
Watu wanasema Oscar Sudi tafadhali songa mambo ya kuongea. Wale ambao wanasema kwamba Oscar Sudi mjinga. Oscar Sudi anasema kwamba chagua mtu ako na network. Chagua mtu ako na network. Mtu anaweza kuwa na degree, kumbe unachagua punda.
Kama Luoland.
Hiyo degree tu hana network yoyote. Hana network.
Luoland tunachagua tu.
Hawezi kukusaidia. Ako na degree mingi lakini umaskini ndiye anakufanyisha.
Una Luoland?
Chagua mtu ambaye kuna network. Network inamaanisha kwamba hela ya serikali ikichelewa, huyu mtu anaweza tafuta wazungu, watu fulani alete, wape maendeleo.
Hata kijoluo. Kitwa. Kama kijoluo. Oh.
Huyu ndio network tunazungumzia. Uweze linganisha women rep wa Nairobi Capital City na women rep wa Mombasa Mama Samsung, ni usiku na mchana. Yule mama anafaa kukuwa gavana. Na sababu zangu, kama mama anaweza manage mama county zaidi ya pikipiki 60 kila mwaka na zaidi ya milioni na mamilioni kwa pesa ya wanawake ya biashara.
Sura no.
Sisi hapa tuko na mwanamke ambaye utampata kwa vilabu anajipodoa changodoa kweli kweli, lakini wanawake zetu Korogocho, Mathare, Kibera, Mukuru kwa Njenga, Soweto, kwa Ruben, wote wameparara kama burukenge. Lakini mwanamke anaparara, yeye anazidi kunenepa, anazidi kujirembesha kama mwanamke ambaye anafanya kazi ya changodoa. Then tunaambiwa hapa ati oh, anafanya kazi. My friend, kama tungekuwa na women rep kama Mama Zamzam kule Mombasa, kazi ambayo anafanya, my friend, Kenya tungekuwa mbali sana. Lakini 46 women rep ambao wamebaki, wao ni boyfriend ya chama, akiabudu mwenye chama, akishabudu mwenye chama, yeye ako sawa.
Ule wa Migori.
Yeye hana kitu ambacho kufanya. Uchaguzi wa 2027 hapa tu, endeni hapa Githunguri.
Ni ukweli.
Mama ambaye amechaguliwa sani mwaka 2.5, Muthoni wa Muchomba. Si kipindi, si hadithi, sio kike.
Anapiga kazi.
Ni mama ambaye ukienda Githunguri constituency alikuwa mtangazaji kwa radio nani hapo, akatoka akaja kama women rep 2017. 2022 akachaguliwa kama mbunge Githunguri. My friend, huwezi linganisha na William Ruto.
Yaani
Huwezi linganisha Muthoni wa Muchomba na William Ruto. Huwezi. No usiku na mchana.
hata huyo mama huwezi linganisha.
Muthoni wa Muchomba ni mama ambaye anajua kwa nini alichaguliwa kama mama. Hakuchaguliwa kama girlfriend wa UDA. Alichaguliwa kama punda na mfanyakazi wa Githunguri constituency, na hiyo ndio anafanya. Anabeba mzigo ya watu wa Githunguri, anafanya kazi ya watu wa Githunguri. Hakuchaguliwa kama girlfriend wa UDA. Ndio maana hata financial bill ikileta anapinga.
Yeye anapinga yeye.
Kwa sababu anajua sababu kwa nini alipewa cheo kama mwakilishi ya maeneo bunge ya Githunguri constituency. Ndio maana nasema kwamba wakati imefika tuanze kupiga viongozi mzaza. Kama wewe haufai, tunakwambia hufai na party leader wako. Kama wewe ndio mtamu, enda kuwe mtamu kwa bedroom yake.
Lakini sio kwa public office. Hatuna ruhusu. Public office imekuwa ni maeneo ambayo girlfriend yangu kama ni tamu ninamleta. Anakuwa hapo. Akishakawa hakuna maendeleo anafanya. Bora tu aweke ile idadi ya namba, tosha. Lakini jukumu lake kama mwakilishi ama mbunge kike haipo. Ndio maana nasema 2027 tuchague Muthoni wa Muchomba kama naibu rais wa Jamhuri wa Kenya, kwa sababu ako na uwezo ya kuwakilisha ofisi ya naibu rais, si kwa sababu yeye ni mrembo. Ako na uwezo ya kuwakilisha ofisi ya naibu rais majaliwa 2027 kama Mungu atatujaliwa. Asante.